Katika mfumo. Na mimi Mheshimiwa, tarehe 20 Machi nilialikwa na katibu mkuu kiongozi huyo hapo mbele yao, niende nikatoe darsa kwa makatibu wakuu wote. Na moja katika jambo ambalo nilizungumza katika kikao cha makatibu wakuu, niliwafundisha mbinu tatu za wizi. Katibu mkuu kiongozi yupo. Niliwafundisha mbinu tatu za wizi zinazotumiwa na wahasibu, lakini pia nikawafundisha mbinu 7 za kutatua wizi wa aina yoyote utakaotokea katika taasisi zao. Kwa hili limefanyika katika kikao, sitaki kusema, lakini kuna katibu mkuu mmoja alisema hili haliwezekani, hakuwezekani kutokea kama hili, litokee hili basi mpaka voucher list zipo litokee. Hili limetokea na leo nimemwambia kwamba ulilikataa kwenye kikao, lakini hili nimekwambia. Sasa hakuna sababu, elimu tumewapa makatibu wakuu, Wizara ya Fedha imewawekea system na mambo mengine yote hapo. Limetokea, limeshatokezea, na mimi ninaliripoti kama lilivyotokezea. Sibani maneno kwa sababu hakuna sababu ya kubana maneno. Mheshimiwa, niendelee na hoja mbili tu ili tuende upande mwingine. Kuna upotevu wa fedha shilingi milioni 535,672,439. Upotevu wa fedha huu umebainika Baraza la Manispaa wilaya ya Mjini, Baraza la Mji Chake Chake, Baraza la Mji Wete. Lakini pia kumekosekana mwongozo wa ulipwaji wa fedha zenye thamani ya shilingi milioni 29,183,000 ambazo nazo zinaingia katika upotevu wa fedha hizo. Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora ilitoa maelekezo na muongozo wa barua kumpa Paymaster General kufanya malipo ya shilingi 29,183,000 bila ya kuzingatia sheria na kanuni za ulipwaji wa malipo hayo. Malipo hayo yalielekezwa kwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Rushwa na Uhujumu wa Uchumi bila ya uwepo wa mwongozo wa serikali wa ulipwaji wa fedha hizo, jambo ambalo limepelekea kujitokeza upotevu wa fedha za umma kunakotokana na kufanyika malipo bila ya kuzingatia sheria, kanuni pamoja na miongozo ya umma. Lakini pia kumejitokeza ulipwaji hafifu wa shilingi 14,400,000 kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi wa usalama, kikosi cha JKU, kikosi cha zimamoto na kikosi cha chuo cha mafunzo. Wakuu hawa kuna fedha walipaswa walipwe kwenye stake zao, zimezuilika, hawakulipwa. Kwa hili nalo ni dosari vile vile. Mheshimiwa, naomba kwa idhini yako niende katika serikali za mitaa, na serikali za mitaa nakumbana na Baraza la Manispaa wilaya ya Mjini kutokutekeleza kwa agizo la Baraza Kuu la Madiwani. Kwa mujibu wa kikao cha Baraza la Madiwani nambari 1 cha mwaka 21 tarehe 7 mwezi wa pili 2021 kilipitisha azimio la kuchukua mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa maduka. Kikao kilikubaliana kuwa ili kuhakikisha fedha inatumika kama ilivyokusudiwa, ni vyema kumtafuta mthamini wa serikali ili afanye tathmini ya ujenzi na kutoa mapendekezo ya matumizi ya fedha hizo kabla ya kuchukuliwa kwa mikopo hiyo, ili kuweza kupima ufanisi wa matumizi ya fedha za serikali kwa lengo la kuepuka kujitokeza kwa matumizi ya ziada kinyume na malengo yaliyokusudiwa. Agizo hilo halikutekelezwa. Kilichojitokeza ni matumizi mabaya ya fedha. Maduka yaliyojengwa hayakuwa na kiwango kilichotarajiwa, lakini pia kulijitokeza matumizi ya milioni 63,400 ya ziada ambayo hayakupitishwa na baraza la madiwani. Lakini pia dosari nyingine ni kutokufikiwa kwa ufanisi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, mamlaka zote za serikali za mitaa kwa mwaka fedha 2021 zilikusanya jumla ya bilioni 13.505. Fedha hizi zilipaswa kuelekezwa kwenye miradi ya maendeleo ya wadi. Kilichojitokeza kati ya bilioni 13 Bilioni 1.206 ndiyo iliyopelekwa kwenye miradi ya wadi. Bilioni zilizobaki 11 na pointi hizi hazikupelekwa kwenye miradi ya wadi na wamezitumia wanavyojua wao wenye wao. Mheshimiwa, hili sitaki kulizungumza sana kwa sababu tayari katika ziara yako umeshalitolea maelekezo na miongozo, lakini ninalisema kwa sababu tumelibaini. Na ukitizama uhalisia, taasisi hizi au mamlaka za serikali za mitaa, baadhi zao zilikusanya zaidi ya 100% ya ile ambayo wao walibajeti kukusanya, lakini kilichopelekwa katika miradi ya maendeleo ni 2%, 1%, 3%, 5%. Mheshimiwa Rais, naomba tuende katika kitabu cha miradi ya maendeleo nizungumze kwa uchache kabisa. Miradi ya maendeleo kulikuwa na dosari nyingi sana. Kwanza, mradi wa kuendeleza elimu mbadala awamu ya pili, mradi uliidhinishiwa kutumia jumla shilingi bilioni 5.42, lakini fedha halisi iliyotumika ni bilioni 11.38 na kupelekea ongezeko la matumizi ya shilingi bilioni 5.95 sawa na 110% ya bajeti iliyoidhinishwa. Kwa utakuta kwamba bajeti iliyoidhinishwa ni bilioni 5, kilichotumika ni 11 bilioni. Sababu za matumizi makubwa hazikuweza kujulikana. Mradi wa ushirikiano wa kimataifa wa elimu GPE2, jumla shilingi 267,372,900 zimetumika katika utekelezaji wa shughuli za mradi kinyume na mwongozo wa bajeti ulioidhinishwa. Lakini jumla shilingi 437,161,495 zilitumika. Dosari iliyobainika ni kutokuonyeshwa kwa matumizi ya fedha hizo katika hesabu zao. Jumla ya shilingi 141,136,290 zilitumika bila ya uwepo wa vielelezo na hati za matumizi. Jumla ya shilingi 747,250,000 zilitumika kwa ajili ya matumizi ya ununuzi wa vifaa saidizi. Dosari iliyobainika ni kufanyika kwa matumizi ya fedha hizo licha ya kuwa kutokufanyika kwa matumizi ya fedha licha ya fedha hizo kuingizwa kwa wakati. Fedha zilipatikana, wakaingiziwa kwa wakati, matumizi hayakufanyika. Lakini mradi wa huduma za jamii mijini Zanzibar kwa maana ZUSP, jumla ya bilioni 1.736 zilipangwa kutumika kwa ajili ya uondoaji wa maji katika bwawa la Mwantenga, lakini mradi huo haujatekelezwa licha ya fedha hizo kutolewa na kuingiziwa kwa wakati. Lakini jumla ya bilioni 1.246 pamoja na dola za Kimarekani 420,580 sawa na wastani wa shilingi 925,276 zimetumika kwa ununuzi wa vifaa vya kusagia takataka katika jaa la Kibele. Ukaguzi umebaini zaidi ya miezi 9 tangu kufanyika kwa manunuzi ya vifaa hivyo havijatumika wala havijahifadhiwa katika sehemu nzuri na salama. Mradi wa kudhibiti VVU, kifua kikuu na ukoma Zanzibar. Mheshimiwa Rais, jumla ya milioni 48 na 20,000 zimetumika kwa ununuzi wa dawa aina ya methadone. Dosari iliyobainika, fedha zote zililipwa kwa mhusika na hakuna maelezo tuliyopatiwa kuhusu mapokezi ya manunuzi ya dawa hizo. Fedha yote imelipwa, contract imemaliza, dawa hatujapokea. Sasa sijui tena kama hatupokei tena au kama zitaletwa au vipi, lakini hadi ukaguzi unakamilika, fedha imeshalipwa, hakuna matokeo ya kilichonunuliwa. Jumla ya 196,902,972 zimelipwa bila ya kuzingatia kukatwa kodi ya zuio. Mradi wa uimarishaji wa sekta za umeme, jumla shilingi 127,721,006.8 zilitumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya umeme. Dosari iliyobainika ni kutokufuatwa kwa utaratibu wa utoaji wa zabuni.
na upatikanaji wa vifaa hivyo. Mradi wa kusaidia sekta za uchumi za uchukuzi, jumla ya dola za Kimarekani 166,469.25 sawa na wastani wa milioni 366,232,305 ambazo zilitolewa ili kuwajengea uwezo watumishi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, lakini fedha hizo hazikutumika kama ilivyokusudiwa. Wametumia wanavyotaka wao na kinyume na malengo ya mradi yalivyokusudiwa. Jumla ya shilingi 288 milioni 112,125 zilitengwa kwa ajili ya ulipaji wa fidia kwa wananchi. Dosari iliyobainika ni kutokulipwa kwa fidia hizo na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, na hakuna maelezo tuliyopatiwa kuhusu mipango mingine itakayochukuliwa kuhusu kutumika kwa fedha hizo, licha ya uwepo wa ripoti ya mtathmini mkuu inayobainisha majina ya watu wanaohitajika kulipwa fedha hizo. Fedha zipo, majina ya wanaohitajika kulipwa yapo, fedha hawakulipwa. Mradi wa ujenzi wa dakhalia ya wanafunzi wa kiume katika skuli ya sekondari Mohamed Juma Pindua, Pemba, jumla ya 52,838,925 zilitengwa kwa ajili ya ulipwaji wa kodi ya ongezeko la thamani, yaani VAT. Dosari iliyobainika, fedha hizo hazikulipwa. ZRB hawakulipwa fedha hizo. Matumizi ya fedha hizo pia hazijulikani zimetumika vipi. Mradi wa ujenzi wa mahanga ya KMKM Pemba, jumla ya shilingi 350 milioni zilitumika kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hanga la Wete. Dosari iliyobainika ni kutokuwepo kwa vielelezo vyote vinavyohitajika kuthibitisha uhalali wa matumizi haya. Lakini pia jumla ya shilingi 143,915,000 zilitumika kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hanga la Kiuyu Mbuyuni. Dosari iliyobainika ni kutokuwepo kwa vielelezo vyote vinavyothibitisha uhalali wa malipo haya. Mheshimiwa, ifike wakati enough iwe enough. Kama serikali inakupa pesa, mbinu zote za matumizi zipo, unatumia unachokitumia, hakuna uthibitisho wowote unaotumika. Tutaendelea kusoma hivi mpaka lini? Watendaji wanayafahamu haya, lakini yanafanywa purposely kwa sababu ya mambo fulani fulani. Mimi sitaki kuyasema hayo kwa sababu makamu wa pili yeye alikuwa anasema kwamba fedha zinaenda mifukoni mwa watu wakati wa ziara yake. Mimi sitaki kusema hilo, lakini huo ndo ukweli. Niungane na makamu wa pili, lakini mimi sijasema, namuunga makamu wa pili, mimi sijasema hilo. Mheshimiwa Rais, mradi wa ukumbi wa mikutano ya Umoja ni Nguvu, Baraza la Mji Mkoani, kuto kukamilika kwa kazi ya ujenzi wa ukumbi huo. Katika ukaguzi wangu nimebaini Baraza la Mji Mkoani limetumia jumla shilingi 672,742,780 kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi wa mkutano wa Umoja ni Nguvu. Dosari kadhaa zilibainika. Moja, 38,394,294,260.17 hazikuwasilishwa kwenye mamlaka ya kodi ZRB. Kodi inakatwa, tuna mamlaka kama kuwa maagent. Taasisi hizi zinakuwa agent kwa niaba ya ZRB. Tuna withdrawal zile, tuna withhold kodi zile. Tukisha withhold zile kodi, sisi wakuu wa taasisi tunatakiwa tuzisarenda kule ZRB. Matokeo yake tunawakata wazabuni kodi. Kodi zinakuwa katika taasisi zetu, pesa haziendi ZRB. Zinakwenda wapi? Nyinyi ndio wakuu wa taasisi, kila mmoja ana jibu lake. Lakini jumla ya 21,272,771.62 zilitumika. Vielelezo vya matumizi ya fedha hizo havikuweza kupatikana. Fedha imetumika, hakuna kielelezo chochote. Mradi huo huo wa Umoja ni Nguvu mkoani Pemba, jumla ya shilingi 23,911,583.56 zilitumika.
bila ya kuzingatia makubaliano ya mkataba. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa, hili ndio kubwa lijalo. Chuo cha mafunzo kililipwa jumla ya shilingi milioni 100 keshi taslim kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya ukumbi wa huo Umoja ni Nguvu mkoani pale. Kama unashuka hivi, tulienda Mheshimiwa kwenye ziara tulivyokuwa tunakwenda kule pwani, mimi si mwenyeji sana, lakini kule tunashusha tunakwenda zetu pwani kabisa kule. Jengo liko mkono huu wa kushoto kama unapandisha juu, la Umoja ni Nguvu. Ukilitizama kwa nje utalikuta ni zuri. Yaliyotumika fedha nyingi zimeingia mikononi mwa watu, kwa kauli ya makamu wa pili. Milioni 100 hizi makamu, milioni 100 zimelipwa, chuo cha mafunzo kalipwa, hakuna kilichofanyika, vifaa havijanunuliwa, na ukumbi sasa unapelekea kuto kutumika vizuri. Sababu kwa nini chuo cha mafunzo wameshindwa kununua hazijulikani, lakini ilikuwa ni rahisi tu kuwarejeshea wenye wao fedha zao ili wafanye utaratibu mwingine. Mheshimiwa, nakuwasilishia hili, wewe utakuwa unalijua zaidi kulitolea maelezo. Mradi wa uhifadhi wa eneo la kihistoria la Mkamandume Pemba, jumla 56 milioni 58 lakini 58,851 hazikuwasilishwa bodi ya mapato. Wamefanya withholding tax, fedha haikupelekwa. Jumla ya shilingi 30 milioni 260,000 zimetumika kwa njia ya udanganyifu, ambapo matumizi yaliyofanyika hayalingani na uhalisia wa bei ya sokoni. Uhifadhi wa eneo la kihistoria Mkamandume, jumla ya shilingi 116 milioni 661,400 zilitumika kuharamia ukarabati wa kisima cha Wivu kwa njia ya udanganyifu, ambapo matumizi yaliyofanyika hayalingani na uhalisia wa ukarabati uliofanyika. Mheshimiwa, mimi mwenyewe nimekwenda mpaka Mkamandume. Baada ya kupokea ripoti nikaenda mpaka Mkamandume, na ndo mara yangu ya mwanzo kuona Mkamandume na kupata historia ya nini, kwa nini kumeitwa Mkamandume. Kisima cha Wivu, kibanda kile kimewekwa, makamo wa pili anakijua, ni mapaa tu, kumesimamishwa nguzo tu, nguzo nguzo, paa 116 paa. Tutafika. Haya, Mheshimiwa Rais, milioni 350,371,000 zimetumika kwa ujenzi wa ukuta wa uchimbaji wa misingi ili kupisha maji chumvi. Dosari iliyobainika, pesa imetumika milioni 350, hakuna tija yoyote iliyopatikana. Hayo ukuta uliojengwa ni ukuta dhaifu, hata ukimpeleka mtu wa kawaida tu atanyanyua mawe magari matatu manne ataweka pale, zege ya kawaida. Pesa iliyotumika 350 milioni, hakuna maji yanayoingia na kutoka, hakuna chochote. Tija ya matumizi ya 350 milioni, hakuna tija iliyopatikana. Mheshimiwa, huo ndo ukweli na ni lazima tuseme ukweli ili jamii ielewe ukweli ambao tunaosema, na wala katika ukweli huu hatudanganyi. Tuko tayari kutoa mashirikiano na chombo chochote utakachokiunda kwa ajili ya kwenda task force kuonyesha kila eneo ambalo nitaliwasilisha leo hii. Jumla ya shilingi 80 milioni 755,324 zimetumika bila ya uwepo wa vielelezo vyovyote. Jumla ya shilingi 77 milioni 462,950 ikiwa ni malipo ya kodi ambayo pia hayakupelekwa ZRB. Mradi wa ujenzi wa jengo la mama na mtoto hospitali ya Chake Chake Pemba, dosari zilizobainika: kuongezeka kwa gharama ya ujenzi kutoka bilioni 1.449 hadi kufikia bilioni 3.738 na kupelekea kuwepo kwa ongezeko la shilingi bilioni 2.288 sawa na asilimia 157.86. Kutokana na kuwepo kwa ongezeko hilo, kilichojitokeza na ukiukwaji wa taratibu na sheria kwa mujibu wa kifungu 49 kifungu kidogo cha 4 na 5 cha kanuni ya ununuzi na uondoshwaji wa mali za umma ya mwaka 2021. Kanuni hii inataka matumizi yoyote yasizidi zaidi ya asilimia 15, na ikitokezea yamezidi, lazima tupate approval ya Paymaster General au irudishwe barazani kwenda kujadiliwa. Tunaanzisha ujenzi wa bilioni 1.2, bilioni 1.449.
Matokeo yake tunakwenda mpaka bilioni 3.738, asilimia 157.86 ya ongezeko. Faida haipo. Na kwa nini nasema faida haipo? Kujitokeza kwa mabadiliko ya michoro ya awali kulikopelekea kuongezeka kwa ukubwa wa kazi bila ya kuzingatia uwezo wa upatikanaji wa fedha katika utekelezaji wa mradi huo. Pamoja na ahadi zilizotolewa na wakandarasi pamoja na wasimamizi wa mradi wakati wa ziara yako Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba mradi huo utakamilika na kukabidhiwa kwako ifikapo Disemba 2021, hadi nakamilisha ukaguzi wangu Aprili 2022, ujenzi huu haujakamilika, umesimama, fedha hazipo. Mheshimiwa Rais, kikubwa zaidi, mkataba wa ujenzi huu pia umemalizika na fedha hizo pia hazipo na kazi hii pia haijafanyika. Kinachoendelea ni kile kile cha kule, tukifanye kiwe huku, tumalize mchezo. Nikisema hivi, mkuu wa mkoa mheshimiwa ameshanifahamu, wa mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa, mradi wa uimarishaji wa elimu ya sekondari Zanzibar ZISP, kukosekana kwa taarifa matumizi ya fedha ya mradi yenye thamani ya shilingi 697,564,125. Katika ukaguzi uliofanyika imebainika jumla ya fedha nilizozitaja zimelipwa kutumia hati ya malipo ya tarehe 2 Disemba, hati ya malipo namba 2 ya Disemba ya tarehe 21 Disemba 2021 kwa ajili ya ruzuku katika madarasa ya kidato cha kwanza, kidato cha tatu, kidato cha nne kwa skuli mbalimbali za Zanzibar, lakini hadi ukaguzi unakamilika, ripoti ya matumizi ya fedha hizo hazikuweza kupatikana. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume kwa mujibu wa kifungu 34 kifungu cha kwanza cha sheria nambari 12 ya mwaka 2016. Mheshimiwa Rais, kutokutumika kwa fedha za mradi kwa wakati uliopangwa ambao ilikuwa ni dola za Kimarekani 300,334,000.74 sawa na wastani wa shilingi 8,216,428. Fedha zimepatikana, zimeingizwa, fedha hazikuweza kutumika mpaka tumemaliza mkataba wa matumizi huo umekamilika. Mheshimiwa Rais, mradi wa mpango wa lishe mashuleni, fedha iliyokosa maelezo ya matumizi dola za Kimarekani 121,720.36. Mradi wa kusaidia sekta ya uchukuzi, kutokutumika kwa fedha za mradi kama zilivyoagizwa kwa mujibu wa vipengele vya mradi dola za Kimarekani 166,469.25 ambazo ni sawa na wastani wa shilingi 366,232,350 kwa ajili ya kuwajengea uwezo watumishi mbalimbali wa wizara, lakini fedha hizo hazikutumika kama ilivyokusudiwa. Wizara hii ni Wizara ya Ujenzi, Miundombinu, Mawasiliano. Fedha imewekwa, fedha imetiwa, fedha imepatikana, ilivyotumika wametumia wanavyotaka wao. Wanaotakiwa kujengewa uwezo watendaji hawajajengewa. Mheshimiwa, kutokulipwa kwa fidia kwa wananchi walioathirika na utekelezaji wa mradi wa PAP thamani ya shilingi milioni 100.